Yako inakupeleka vyema. Karibu kwa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 5. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba Rais William Samoei Ruto amezindua rasmi zoezi la kusambaza umeme mashinani jijini Nairobi. Akizungumza katika uzinduzi huo, Rais Ruto amesema jumla ya mikataba sita imetiwa saini kuhakikisha hospitali za umma, shule na ofisi za idara ya utawala 343 zinaunganishwa na umeme wa miale ya jua. Rais Ruto amedokeza kuwa zoezi hilo litagharimu serikali kima cha shilingi milioni 438. Vilevile Rais Ruto amesema kuwa visima vya kutumia umeme wa miale ya jua pamoja na mabwawa 316 yatagharimu shilingi bilioni 1.6 yako katika awamu ya kukabidhiwa mkandarasi ili kuhakikisha nguvu za umeme zinasaidia huduma muhimu katika jamii nchini Kenya.
343 public health facilities, schools, and are connected to electricity through standalone solar systems at a cost of 438 million. A further 316 solar water pumps, four boreholes worth 1.6 billion are in the final stages of procurement, ensuring that electricity not only lights homes but also powers essential services for communities across Kenya.
Kwingineko ni kwamba mahakama mjini Mombasa imekubali ombi la shirikisho la mawakili wa kike FIDA la kutaka daktari anayekabiliwa na shtaka la kumbaka mgonjwa figo katika hospitali moja ya kibinafsi kwenye kaunti ya Mombasa, Dias Juma, kufanywa vipimo vya vinasaba maarufu kama DNA. FIDA imesema walipata mpira wa kondomu katika jaa la taka ndani ya wodi alimokuwa amelazwa mgonjwa huo ama huyo ambao huenda ikawa ndio aliotumia ama uliotumiwa na daktari huyo wakati alipokuwa akitekeleza kitendo hicho. Kulingana na wakili Jane Onyango wa FIDA, mani au kwa Kiingereza sperms yaliyopatikana kwenye mpira huo wa kondomu unapaswa kufanyia uchunguzi wa kina ili kuthibitisha kama ni ya mshukiwa huyo ili utumike kama ushahidi mahakamani dhidi yake.
Ni ombi ambalo tumewasilisha kwamba yeye pia akaweze kuchukuliwa na tukaweze kuwasilisha katika hospitali akaweze kupimwa pia naye ili tukaweze kulinganisha hizo samples mbili. Nashukuru leo tulivyowasilisha hilo ombi, koti ikaweza kukubaliana na sisi na ikasema kwamba tukubaliane na wakili wa mshtakiwa, tujue ni siku gani ambayo tutaweza kwenda hospitali ile mshtakiwa akaweze kujiwasilisha na akaweze kuchukuliwa zile samples zake for purposes ya DNA. So tumeweza kukubaliana na wakili wa mshtakiwa tarehe ambayo tutafanya shughuli hiyo.
Kwa upande wake, wakili Terry Mongeli amesema FIDA itahakikisha mgonjwa huyo anapata haki kwa mujibu wa sheria.
Tumekuwa tu na mambo ya mlalamishi kuona watu wanamfuatafuata, lakini tumeweza kuishughulikia kama ofisi ya FIDA. Kuna barua tumeweza kuandika kwa wale ambao wanahusika na hilo suala la kumfuatafuata, Panja ikiwa mmoja wao, ndio tuweze kuhakikisha kwamba mlalamishi anaweza kupata haki yake, na tumewasilisha kesi yake kotini kwa njia ambavyo inapaswa.
Na nikitamatisha ni kwamba idara ya kutetea haki za watoto eneo la Kilifi Kaskazini, kaunti ya Kilifi, imesema wazazi watatu kwa sasa wanazuiliwa korokoroni baada ya kujaribu kuzuia mchakato wa mtoto aliyedhulumiwa kupata haki. Afisa msimamizi wa idara hiyo Apopo Wareni ametahadharisha maafisa wa nyumba kumi na wazee wa vijiji dhidi ya kuingilia kesi za dhuluma na kujaribu kuzisuluhisha kinyumbani. Vilevile Wareni ameonya jamii kutoficha visa vya dhuluma dhidi ya watoto hasa vya unajisi na badala yake kuviripoti kwa idara husika ili wahusika wakabiliwe kisheria.
Mzazi ukijaribu kuzuia mtoto kupata haki utashtakiwa kisheria na obstruction. Walijaribu kuzuia mtoto kupata haki, walijaribu kusuluhisha hizi visa pale kijijini. Na pia ni tahadhari kwa wale nyumba kumi na vile jelda, kwa sababu hizi visa zikifanyika pale kijijini, kwa njia moja ama nyingine, utasikia watu wanasema pia tulikuwa kwa hicho kikao, tulikuwa na vile jelda ama tulikuwa na nyumba kumi.
Ni saa 5 na dakika 4 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha muktasari wa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 5. Mimi ni Janet Mumbi.
Ya Janet, ukoaje?
Niko poa, nashukuru Mungu.
Uko fiti? You look good.
I'm good, eh?
All right.
Looking nice. Same time.
Kuna hii story umesoma pale ya yule daktari yule ambaye alinajisi, nasema kuna najisi ya?
Mm.
Patient.
Kabisa. Sasa hivi huo uchunguzi, do you feel like justice itapatikana hapa kwa vile ambavyo mambo inaenda? Bali nimeona Fida ameingia na wao akiingia we.
Sasa hii ni ngumu kusema sababu ni kesi ambayo tayari kwa mahakamani na inaendelea.
Mabazenga.
Alafu huyu daktari alitumia mpira wa kondomu, eh?
Kulingana na FIDA ni kwamba kuna mpira wa kondomu ambao ulipatikana kwenye taka hapo hospitalini. So yani ni kama wanasema huenda ikawa ilitumika.
Wana sense kama ni hiyo
Kwa hivyo ikifanyiwa uchunguzi ili kuweza kubaini kama yale manii ama sperms zenye zilikuwa pale ndani kama ni zake, ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Ni zake. Sasa shida ni kama si zake, sasa huenda pia kuna daktari, kuna wanafanya mambo hapo hospitali sasa.
Si umesikia anasema ati amekuwa watu wakimfatafata, lakini kwani CCTV ni watu? CCTV it was captured him. Kwani lakini binadamu
Kukapcha si shida.
wewe
Kukapcha si shida. Shida sasa ni pale, je, mpira uliotumika ni wake ama si wake?
Hakuwa captured kama iko na act. Hiyo itasaidia. Itasaidia sana kama
CCTV is not proven enough.
Bado lazima kufanya uchunguzi wa kina.
Haki wale,
Lazima uchunguzi wa kina, sababu pia lazima wamfanyie yule daktari uchunguzi iwapo kama alifanya kile kitendo na ule mgonjwa wa figo.
I am telling you the CCTV is enyewe mimi.
CCTV kwa na wewe ulikuwa unataka CCTV kuone kuna act hivi na hivi.
Ndio maana sikusoma law.
Unajua hii ni kuenda mpaka beyond reasonable doubt, eh?
Ili mshika. No. The CCTV, we did that story the other day.
Nakumbuka vizuri sana. Hizi zingine hizi ni kutoa ili kuna ile there's no doubt. Unajua unaweza ona mtu kidogo tu hata ni yeye anainama inama lakini ikawa si yeye.
Ati ni Photoshop.
Huwezi jua.
Haki ya Mungu, kama kuna watu hawatawaingia mbinguni wa kwanza ni wanaloya. Ni mimi nimesema.
Kwa nini unasema hivyo?
Kitu inaonekana bambawasi if it is life, alafu munaenda bado kuchunguza vinasaba.
Lakini Zulaiha, unafaa kujua kwamba lazima kuwe na process ili kuweza kupata kilichofanyika, ama kama mshukiwa mwenye anatuhumiwa kuhusika katika kitendo hicho, kama alihusika ama hakuhusika, na je yule mgonjwa wa figo alifanyiwa kile kitendo au la, kwa sababu hawezi ukatumia tu CCTV. Kuna vitu vingi sana ambavyo vitatumika kuthibitisha.
We are watching you hapa Facebook, ukitusomea habari. Janet,
Mumbi.
tunakuona mzuri, si ndio? Alafu kesho useme si mimi nilisoma hiyo habari.
Ako na right ya kusema si mimi. Kabisa.
I'm not guilty till proven nini.
Hata sasa hivi wewe ukinishika sasa hivi, unione tu mahali nimekushika hivi, hata shakumsema tusi, labda nikuminye anguke. Na evidence iko kila kitu, ya picha kila kitu. Nikisema si mimi, si mimi. You have to prove. So utafute mashahidi wakwambie kwamba kiukweli ni Kasim aliniminya.
Asante Mungu, mimi ni mtangazaji.
So isipokuwa
Nashukuru sikusoma na mtoto yangu hata azisome. Kitu tuliona vizuri.
Mukhtasari wa mionzi ya Coco kutoka kaunti ya Kilifi. Moja kwa moja kila baada ya saa. Mukhtasari wa mionzi ya Coco.